Hivi nyinyi mna hasira na nani? Lakini haya matendo sio mazuri. Kesi tunasemaga hawa wanaofanya ya watu sio watu wa mpira.
Sio matendo mazuri.
Japo mimi najua mpira unauma. Sasa siwezi kujua, mimi nakaa kwenye vibanda umiza, kuna watu wanakera, kuna watu wanakera. Ukishajiona una jezi tofauti na wao kuwa wengi, usikie neno. Utani ukipitiliza una katika neno. Ngoja, unajua kwenye mpira ukoje? Mtu anaanza mdogo mdogo, nyinyi utopolo hamna kitu. Kuna wengine wanafurahi. Kuna mwingine ninambana hapa anaona ile timu kaianzisha yeye.
Mimi nafikiri huyo ndo anakuwa nakosa, ndo anakuwa nakosa kwa sababu
Lakini huu ni upuuzi wa mwisho. Na huyo ndiye anakuwa ndio huyo anakuja kusema una hasira hazitakiwi kwenye mchezo wa mpira. Hata mimi siku moja nimesema kuna watu unakuta wanatuma message mbaya. Si huyu siwasikilizi.
sasa yani sisi tuanze kupambana kumjibu huyo mtu mmoja kwamba wewe sasa wewe, yani unachotakiwa kufanya kama umegundua sehemu haikuhusu, ondoka,
Eti sijui na nini. Na kama unajua mtu mpira hauwezi, unaachana naye. Sisi tunatumia message, mtu anakurupuka nyinyi pajo na matusi wanaandika.
achana naye.
Yani mnajifanya sisikilizi tena uyui.
Kesho tena anakwambia mnajifanya watu wa Yanga,
Unajifanya mtu wa Yanga, sisikilizi uyui. Sasa unashinda kwa huyu sio mtu wa mpira, huyu mpira kaukuta ukubwani na kaukurupukia tu.
na sio kuukuta mpira, kaikuta timu yake. Unajua kuna tofauti kati ya mtu kuikuta timu na kuikuta mpira.
Haikuta tu nafanya vizuri. Na ukiukua nao unajua kabisa mpira sio uadui na sio hasira.
Ukiukuta mpira na imani utaweza kuuelewa
Hata hapo ofisini kuna watu wangu wananuna tu. Eti mtu timu imefungwa anakununia mpaka msiongee. Sasa unashindwa kumuelewa. Hivi wewe ni mtu wa mpira au ni mtu wa ajabu? Achana na mpira utakufa. Acha. Tuachie mpira. Tuachie sisi, acha. Kwa sababu mpira hautakiwi.
mpira bana.
Kwa sababu ukiendeza tabia timu yako inafungwa na chukia, tutakuja kupiga hata mtoto wako hana kosa. Baba, nimekuletea mtihani.
Sio mtu tu kama mtu anaweza kufanya hichi kitendo alichokifanya, sawa.
Toka. Je, familia yake?
Huyo mtu usitegemee kwamba mtakuwa majirani wazuri kama wewe ni shabiki wa Simba. Hama kabisa hapo unapoishi. Kama umemuona na unamfahamu, huyo atakuja kukutengenezea kitu kibaya. Mbona kuna wanayanga wanataniwa sana, yaani timu yao wanataniwa sana, lakini bado utamkuta kafurahi tu. Tena mwingine anakuambia tena mwaka huu mnatunyosha sana ndugu yangu. Unakuta wanataniana, unasema wao, hii ndio ushabiki sasa. Lakini ukija kumkuta ana defense timu yake, ana defense kwa kutoa maelezo mazuri. Sasa wewe unafika sehemu watu wa Yanga, mimi sidhani kama hizi tabia ni za kwao. Nafikiri ni mtu mmoja tu, ni watu, ni grupu chache la watu wachache ambao wameshindwa kujielewa.
Hata anawachafua. Yeah. Katika anga za kimataifa bwana, yako mengi. Nimemwona Shishimbi tayari katua AS Vita.
Ya.
Anaenda kuchukua nafasi ya Mukoko Tonombe. Si ni kiungo, wanabadilishana tu.
Mule mule.
Imekuwaje? AS Vita mausagarasha huku nini lakini huyu alikuwa amesha, hawa Yanga wamevunja kule mkataba. Lakini huyu yuko kaondoka free agent, mchezaji huru.
Ya, lakini si haimaanishi kwamba Yanga walikuwa hawamtaki, walikuwa wanamtaka sana.
Yaani Yanga wamevutana tu na ujamaa, walikuwa wanamtaka sana.
Wameshindwana. Na inawezekana alikuwa na jeuri kwamba anatakiwa AS Vita na yeye.
Walishindwana tu. Hamna, AS Vita ilikuwa haijamtaka. Huyu alikuwa anatakiwa upande wa pili. Ila nadhani kuna dau baada ya kumpata Morrison, dau la huyu akaona hatuwezi tena lishuke kule.
Lazima alishuke.
Sasa huyu akaona nimesha kanyaga. Kama nakumbuka mara mwisho aliojiwa akasema mimi siongei chochote. Batanzania ni batu ba maneno mengi. Kama unakumbuka mara ya mwisho.
Maneno yenyewe ya Tanzania.
Sasa ya walimvuruga vuruga hapa hawajui wale huku na huku. Nadhani kule Vita wamemuona, wanajua kiwango chake, alikuwa Yanga na sio mtu mgeni kwao. Wamekuja hapa wakawaona anavyo perform na yeye, au sio bwana? Kwa hiyo nadhani walimuona ni mtu ambaye anaweza kumchukua. Inawezekana kule kwao amerudi kwa dau la kawaida. Kwani Kichuya alivyotoka kule alishinda, si Simba ilimrudisha, ilimrejesha akamchukua.
Yeah.
Unaweza ukarejea nyumbani ukaenda tena na Mungu, kwa sababu mtu anaangalia huko, kwa sababu huyu anamchukua sio kama mchezaji wa ndani.
Yes.
Japo kama sisi tulivyomchukua nani, tulivyomrejesha Kichuya tukamrejesha Faridi Musa.
Yaani yule karudi nchini kwake.
Wamerejea kama wachezaji wa ndani. Siku Msuva akirejea anakuja kama mchezaji wa ndani. Kwa hiyo alipiwi kodi sijui ni nini, usajili wa kimataifa hakuna, anacheza kama ligi ya ndani.
Yeah, mimi nadhani kwa Papi hata kama angeendelea kucheza Yanga au angecheza Simba, bado uwezo wake mimi na appreciate kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo.
Sio mbaya, ni uwezo mzuri, yes.
Yes. Kwa mimi naamini chaguo ambalo wamelipata AS Vita, na kama kwa sababu tunafahamu uwezo wa AS Vita ni kwamba anaenda kuwakuta watu wa mpira pale. Kwa hiyo kiwango chake kinaweza kikaongezeka maradufu kulingana na watu ambao watakuwa wamemzunguka na namna ambavyo taaminiwa. Kwa sababu kumbuka huyu mtu ndio alikuwa anacheza na kina Ipe. Sasa linganisha kina Ipe na kina Mukoko ambao wametoka huko AS Vita. Au yeye kama Papi angekuja kucheza na hawa kina Tuisila, angekuwa Papi wa aina gani? Kwa hiyo lazima tujue kwamba huu msimu Wachezaji waliopo Yanga wanaweza wakaenjoy zaidi kuliko msimu uliopita, na yeye huko anakoenda ikitegemea na wachezaji anaokwenda kuwakuta wanaweza wakafanya vizuri kuliko alichokifanya. Yote hiyo huwa inategemea na mifumo anayoikuta na aina ya wachezaji ambao watakuwa wamemzunguka.
Lakini kitu ambacho kinawashangaza watu wengi kwamba AS Vita imewatambulisha wachezaji wake wote kwa kusaidisha kama ambavyo inafanya klabu ya Yanga. Bwana huyo bado hajatambulishwa, ila ameonekana tu akiwa na jezi na kama yuko eneo la ndani ya Vita.
Yes, ameonekana akiwa na kocha Bwana Ibenge. Yupo yeye, lakini anaingia eneo la Vita, lakini anyway, unajua huwa haya mambo yametofautiana sana. Haya mambo huwa yametofautiana kwa sababu hata kwa vilabu vyetu nayo pia hizi zimetokea mara kadhaa. Ukimwona injinia anasainisha watu kwenye sofa lake pale, lakini kuna baadhi ya watu mikataba walikuwa wanananiliwa wakiwa kule kule. Alikuwa kule alikuwa wafuata picha zilikuwa tunaziona mapema. Kwa hiyo nafikiri watakuja kutoa taarifa baadaye, taarifa rasmi kama klabu, kama watakuwa kweli wamemsajili au kama watakuwa ilikuwa ni katika hali ya mazungumzo.
Karibu sana Swaiba, tuzungumze. Tuko na taarifa nyingi sana za kimichezo. Tulikuwa tunaangalia klabu ya Vita ya kule Kongo na jinsi ambavyo tunazungumzia usajili wao. Sasa hivi ni saa 4 dakika 55 kwa saa za Afrika Mashariki. Tunazungumza mengi sana ya kimichezo ili tushirikiane kwa pamoja mpaka tamati. Wakati tunayasema hayo, ishu ya Vita kumchukua bwana Shishimbi, kuna vilabu pia vimeendelea kufanya usajili wa hapa na pale, hasa kule bara Ulaya. Tumemwona Arturo Vidal tayari klabu ya Inter Milan inafanya majadiliano.
Yeah.
Wanasema wapo kwenye mazungumzo na klabu ya Inter Milan ya Italia, yawezekana kwa sababu klabu ya Barcelona imesema haina matumizi naye Arturo Vidal.
Yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kuondoka Barcelona.
Inter imeona wachezaji waliochukua umri mkubwa msimu uliopita wamewasaidia sana kufika mpaka fainali ya Europa.
Walifanya vizuri sana.
Wakina Lukaku, Sanchez, wakina Ashley Young yes.
Ashley Young fanya vizuri.
Kwa hiyo nadhani wanaona hawa wanaona kama na umri mkubwa wakina Arturo Vidal, na Vidal ni kiungo mzuri. Nadhani wanaweza kuona kama tukiwakusanya hawa mtu mzima dawa muda mwingine.
Ya, lakini pia licha ya mtu mzima kuwa dawa inategemea na huyo mtu mzima mwenyewe ana uwezo gani. Unaweza kuwa mtu mzima,
Mtu mzima si kama Onyango baba.
unaweza kuwa mtu mzima huna kitu, kwa sababu kuna watu wazima mpira unawashinda. Kwa hiyo tunaangalia pia na uwezo wao. Kina Arturo Vidal ni mchezaji ambaye amekuwa akitumika. Nafikiri kuondoka kwake Inter Milan wanaweza wakafanikisha hili dili mapema, kwa sababu ni kwamba kwanza haitakuwa na mlolongo mrefu, kwa sababu klabu yenyewe ndio imesema haina matumizi naye.
Yes.
Kwa hiyo huhangaiki kuanza tena kushushana nao dau, kwa sababu si mtumii bwana, na mimi nakuja kinyonge, siji tena na kuanza kutoa ofa kubwa kubwa, nakuja kinyonge bwana, si hamtaki, nadhani na anaweza kanifaa.
Yeah.
Nakuja kwanza natingisha kiberiti, kama mtahitaji niuzieni na hela hii hapa.
Kama mtaki kaeni naye.
Si mnajua kabisa kocha amhitaji, kwa hiyo anaweza kaondoka mapema sana. Mimi ndio ninachokiamini hicho,
Barcelona waacha wachezaji wengi kwa wakati mmoja, sijajua hali yao.
na mimi mwenyewe sijajua kwamba bwana Koeman yeye ana mpango gani, lakini kwa kuwa yeye ndo mwalimu nafikiri apewe muda na nafasi, kwa sababu hayo ni mapendekezo yake.
Yes.
Ukiyakataa maana yake wewe ndio unataka uiendeshe timu. Kwa hiyo uongozi nafikiri ni lazima ukubaliane naye kwamba hapa tulipofikia lazima tukusikilize wewe. Kama tunakataa kutusikiliza wewe, maana yake tusingekuajiri, tungeiendesha timu sisi wenyewe.
Lakini kuna vita kubwa ambayo inaendelea na makubaliano. Kumbuka klabu ya Liverpool kuna muda ilimtamani sana Kalidou Koulibaly, lakini mchea huyu ni beki kisiki kabisa wa klabu ya Napoli ya Italia. Lakini huyu ni Msenegali, aliingia kwenye kinyang'anyiro cha mabeki watano bora wa dunia. Lakini sasa hivi Manchester City kama dili linaenda kuiva. Kalidou Koulibaly ni akifanikiwa kwenda pale, atakuwa ni beki, kwa sababu yuko katika mabeki tano bora duniani. Anaweza akafanya vizuri sana kwa mfumo wa Manchester City, kwa watu wa kariba ya Kiafrika wameshakuwepo pale, wanacheza nafasi za viungo mabeki kama kina Tule kina nani, wanaweza akafiti zaidi. Je, maswali anauliza, wanamhitaji sana Manchester City, ataendana sawa na mfumo wa bwana Pep Guardiola? Lakini tayari yeye huyu ni beki ambaye anahitajika kwa nguvu zote kwenda pale. Dili bado halijakaa mezani na Napoli inahofia kumwachia kwa sababu inahisi kama inamwachia huyu nani mwenye kuziba nafasi yake?
Kwa hiyo Man City inabidi watoe mtu.
Watoe mtu na watoe na pesa.
Ndio tafsiri yake. Siku hizi inaitwa win-win situation.
Toa mtu toa pesa.
Ndicho kinaitwa saa hizi. Upate nipate. Ndio maana kama unaona vilabu vingi mkishindwana kwenye fedha, wanakuambia sasa wewe inabidi tukupe na mchezaji. Kwa sababu mara nyingi wao watu wana struggle, wanamweza wakamuuza kweli mchezaji kwa bei kubwa, lakini kuja kupata mbadala wake inakuwa ni ngumu sana. Sasa bora tuweke na wachezaji.
Na klabu ya leo La Liga bado wametoa ratiba Wametoa ratiba yao ya ligi kuu ya nchini Hispania, lakini watu wameanza kuviangalia vilabu vile vya vikubwa.
El Clasico.
El Clasico kwa maana Barcelona na Real Madrid, mchezo wao wa kwanza unakutana Oktoba 25 mwaka huu, yaani mwezi wa 10 tu hapo. El Clasico ya kwanza, El Clasico ya pili ambapo ya kwanza Barcelona atakuwa nyumbani Nou Camp tarehe 25 mwezi wa 10. Pressure Messi hatujui. Mwezi unaokuja ni wa 9 ambao ni kesho.
Yeah.
Wana mwezi mmoja na point. Lakini pia El Clasico ya pili itafanyika mwezi Aprili mwaka 2021 tarehe 11 ambapo Real Madrid watakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu. Sasa ndio unaweza kuona Messi hapo, ndio watu kichwa kinazidi kuwapasuka.
El Clasico nadhani tunakwenda kushuhudia El Clasico mbovu kuliko El Clasico zote tulizowahi kuzishuhudia kwa watu ambao wameujua mpira hivi karibuni. Kwa sababu gani? Madrid hali yake, El Clasico ambayo tumezoea ikiwa na wachezaji wenye majina makubwa, wanaondoka kina Gaucho, wanaondoka kina Figo, wanaondoka kina Zidane, bado wanaendelea kutengenezwa majina makubwa. Pajo leo hii Man City yuko kwenye mchakato wa kumnasa Messi, Messi akiondoka kwenye El Clasico, unadhani La Liga itajitangazaje?
La Liga inakosa mvuto.
Brandi inapoteza mvuto. El Clasico unawezaje kuinadi kama vile ulivyokuwa unainadi? Ulikuwa unaweza kuinadi, una MSN na Neymar, una Messi, una Luis Suarez. Ulikuwa unaweza kuinadi huku nyuma kuna Ronaldo, kuna Bale, alafu kuna Benzema. Yaani una uwezo, yaani ukizungumza ukikaa sehemu kuzungumza El Clasico, El Clasico kweli kweli.
Zile MSN na BBC.
Yeah. Sasa leo hii unakuja kuzungumza dase, maisha yanabadilika sana.
Na ni kama inabomoka kwa wakati huu wa Manchester City wanamng'ang'ania sana kumchukua Messi pamoja na Koulibaly. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ligi ya England ikaja kuwa ni bora, itakuwa na watu kama kina kama Messi atabahatika kwenda pale.
Unajua ubora wa ligi ya England ni kwamba dabi zao huwa haziangalii wachezaji. Ndio sehemu ambayo nadhani kwenye ngazi ya vilabu wamepiga hatua kubwa kuliko nchi yoyote.
Yes.
Dabi zao haziangalii wachezaji. Yaweza ukakuta Everton anacheza na Liverpool, ile ni dabi na ndio inaongoza kutoa kadi nyingi za nyekundu pale nchini England. Lakini ukiangalia wachezaji wa Everton wa kawaida tu. Lakini ukiangalia jiji la London kuna dabi nyingi pale. Utamkuta Spurs yuko na Arsenal. Wao kwao ile ni dabi. Lakini unaweza ukakuta Arsenal hana wachezaji wa aina hiyo, ila isipokuwa ni mentality ambayo wameshatengeneza. Manchester United anacheza na Liverpool. Man U yuko hohehahe, lakini ndio timu pekee iliyofanikiwa kupata sare ya kwanza kwa Liverpool. Timu zote zilikuwa zishafungwa, vilabu vyote vikubwa. Lakini kwa sababu ya zile dabi zao. Lakini kwa Spain mara nyingi huwa tunaangalia majina ya wachezaji ambao wapo kwenye vilabu hivi viwili.
Yes, yeah.
Lakini sasa unamuona Ronaldo kishaondoka, Gareth Bale ndio hivyo haieleweki na Real Madrid, au wamesajiliwa watu wenye majina pale hawajaenda kufanya vizuri. Yaani nadhani ni hata La Liga wenyewe ndio maana nadhani watakuwa wako upande wa Barcelona, Messi asiondoke.
E bana, ni tujuzane kwamba klabu ya Manchester City imeendeleza kuongeza dau mpaka jioni ya leo imefikisha dau la pound milioni 450. Wao wanasema Messi lazima aje, bado 250 tu biashara. Unajua wanachokifanya Manchester City ni kutaka kuumiza hao ndugu zao Barcelona.
No, yes.
Yaani sasa hivi kwa sababu wamesema 700, 700 ni issue kwa sababu watakubaliana kama wamefika 450 ya kulipa cash, zilizobaki kama ulivyosema wanaweza kukubaliana walipe kwa awamu.
Yeah, tutalipa kwa misimu kadhaa, yes.
Kabla msimu ujaisha tutalipa hapa hapa hapa, tutamaliza biashara. Wakiamini wakikuta watauza jezi, watapata endorsement, hela itaingia. Na wale Waarabu hela wanayo, wanaweza kujifanya kulipa kidogo kidogo.
Yaani wale sio kwamba hela hawana, hela wanayo, ila isipokuwa financial fair play inawabana.
Hela wanayo. Wanaogopa, yes. Inawabana sana.
Yes.
Na tumeona Ivan Rakitic biashara inakwenda, Sevilla wanakaa naye meza moja.
Wanataka kuzungumza naye, naye yupo miongoni mwa wachezaji ambao wapo wanaachwa Barcelona.
Yes. Wanaachwa Barcelona. Ndio maana nikasema Barcelona hii ina mpango gani? Koeman angalia sija akajipangia.
Hapo hujamzungumzia Sergio Busquets, hujamzungumzia Luis Suarez. Wote ni wanatakiwa kuondoka. Sasa unajiuliza Koeman, mbona kama kikosi cha kwanza chote cha Barcelona anataka kukiondoa? Je, atapata mafanikio kwa muda huu ambao Barcelona wanayataka? Unajua Barcelona nao kama Yanga.
Kwa sababu anakibomoa kikosi kwa haraka sana. Barcelona na kama Yanga sasa hivi.
Yaani wanabomoa kikosi, wanasajili wachezaji na wanataka wape matokeo. Kama huwezi ondoka. Ndicho ambacho wanakifanya. Kwa hiyo nadhani Koeman wamempa room yote. Wewe unataka kuacha wachezaji, unataka tumkate upi? Kateni Sergio Busquets. Sawa baba. Wanaondoa.
Unamtaka nani? Umtaki Arturo Vidal, simtaki. Ivan Rakitic umtaki. Unazungumzia wachezaji wawili wa eneo la katikati, unamzungumzia Sergio Busquets katikati, watatu, Jordi Alba kushoto anaondoka.
Bana, hatimaye leo Jack Grealish kaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England. Hii ni baada ya wachezaji wawili kuthibitishwa kwamba wana majeraha, Harry Winks pamoja na Marcus Rashford. Hawa wameonekana majeraha, wameondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England. Kwa hiyo nafasi hiyo imezibwa tayari na Jack Grealish.
Ya, ni kweli na asingepata nafasi hiyo.
Morgan haonekani kabisa.
Tulimzungumza sana siku ile kikosi cha England, ile squad walivyoitoa ya, lakini nadhani unajua bwana, Mungu akitaka kukuonesha uwezo wako, wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Unaweza ukapata nafasi ya kuonekana hata bila wewe mwenyewe kuwa na mpango. Tunakumbuka hata wakati squad ya Brazil inaitwa, Philippe Coutinho pamoja na kufanya nani, Roberto Firmino pamoja na kufanya kwake vizuri kote katika klabu ya Liverpool alikuwa hajaitwa, ila baada ya kuumia mtu mmoja pale akajumuishwa na ndio kufanya kwake vizuri, inawezekana mpaka dakika hii kajihakikishia namba. Kwa hiyo na yeye sasa Grealish, hii ndio nafasi yake ya kuprove kwa mwalimu kwamba mimi nilikuwa na uwezo kuliko hao uliowaita wewe.
Sawa, tuondoke Shavo.